Aha, hebu tuambie utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Eh?
Okay. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Ninja.
Ninja ndio jina gani hilo?
Ninja Lee, mkali wa hizi ndudu kutoka BLC Int.
BLC Int ndio wadudu gani?
Nyumbani kwa wakali wa hizi ndudu, wakali kama Ni Prince, Double E, Tez Boy.
Ah, wapi bwana wewe? Wasafi. Ndio habari yao. BLC.
Ushaanza tarabu. BLC Int ndio wazee wa hizi ndudu.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ah, sasa niambie utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Sasa kama hawajulikani mimi nawatoa wapi wewe jinga bovu?
Sasa unakuja kufanyaje hapa?
Bwana, watu hawajulikani unaniumiza kichwa. Nilikuja kwa sababu tangazo lako lilikuwa linasema nahitaji watu wasiojulikana na kazi hii utapata mshahara mnono.
Sasa tumekuja kufanyaje?
Mimi ni msanii, sijulikani. Nataka unipe kiki nipande na Kongo.
Mimi natafuta watu wasiojulikana, wale ambao wanapiga watu Kariakoo, na juzi wameiba ndala za Mwajuma, ndala ndefu, na kwenye TV unasikia wanaongea kikundi cha watu wasiojulikana. Ndio hao unawatafuta. Leta habari gani bwana?
Sikia basi, mimi natoka mbali, marefu na mapana, nakunja jamvi, umbea hapana. Ina maana ndani yake kuna maana. Hey, Double E tutatoboa, Fiesta itajulikana.
Unafanya nini sasa?
We boya, uone na chana au? Na kazi yenyewe sitaki.
Kazi ambayo hutaki umeikosa. Mwingine.
We boya, unafanyaje usaili wa kutupa kazi na hatuoni sura? Toa hilo. Toa hilo. Toa hilo.
Mwingine.
Ndio mkuu.
Okay. Karibu, unaitwa nani?
They call me Chun Li kutoka Double E, BLC Int represent.
BLC Int ndio mdudu gani?
Hey babu kababu, huna adabu. Huwajui BLCN, wakali wa hizi ndudu?
BLC, aha, BLC Int wakali wa hizi ndudu nyumbani kwa kina wakali kama Taz Boy, Chun Li, Nick Prince na wengineo, sio? Na wajua.
Unawajuaje wote hao? Umetufollow au? What the Shika adabu babu.
Okay. Karibu kwenye sahihi.
Ah, babu sorry, mimi nimeona tangazo hapo, nimeona watu wanakuja na mimi nimekuja. Kwani usaili unahusu nini?
Watu wametutuma kutafuta mtu wa kutafuta watu wasiojulikana.
Damn! I'm harvest, fearless. Nimepata kesi wazi wazi, sina wasi wasi. Hawa watu ndio wadudu gani?
Acha mbambamba. Nipe njia na kanuni. Utafanyaje kuwakamata watu wasiojulikana?
Sasa kama hao wajui mimi nitawajuaje? Babu, please relax, chill, take a pause. I'm savage. I blew up, I grow up, I fly up. They call me Chun Li Rhyme Master from Double E.
Wo. Unafanya nini sasa?
Nachana babu, kwani wewe huoni au? Kwanza na kazi yenyewe sitaki.
Kazi ambayo uitaki umeikosa.
Unafanyaje usaili hata sura yako hiyo?
Mwingine. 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 Mwingine.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Mwingine. Mwingine.
Jamani, nini tena msahili? Hata sijaongea bado. Nipe nafasi nikupe ushubwada.
Haya sawa, haya sawa. Nipe ushubwada. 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 Nipe ushubwada. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina yangu matatu naitwa Kitwana aka Master Kadebe, nimetokea kwenye vilindi vya ziwa kwenye chemchem.
Wewe unaonekana kama unaweza kunifaa. Naomba unipe njia. Utafanyaje fanyaje? Utafanywaje fanywaje? Nipe kanuni. Utafanyaje kukamata watu wasiojulikana?
Ewa, ngoja sasa nikudadavulie au nikufafanulie maana ya mbinu na kukamata. Kwanza kabisa, maana ya mbinu. Mbinu ni mchanganyiko wa kupaparakia fini na kutoa mbu mmoja. Maana ya kukamata. Kukamata ni sawa na kumkwida mdudu anayenusa mavi.
Aha. Sema tena?
Sasa tukianza neno lenyewe linaloitwa wasiojulikana. Wasiojulikana, hili neno lilianza kutumika mwaka 228. Siku hiyo bibi alipozaa kitoto keupe na kukaacha peke yake na kumwita jina wasiojulikana. Ifahamike, mtu wa kwanza kuzaliwa alikuwa mweusi.
Ndio, sema baba, sema baba.
Ewa. Na hapo kwa mara ya kwanza sasa watu wasiojulikana wakaanza kuongezeka. Mfano, mmoja alijama katikati ya mechi ya Simba na Yanga na hakujulikana. Mimi kazi yangu ni kwa kwida tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo naomba nipe kanuni. Utafanyaje kuwakamata hao watu wasiojulikana? Nikupe kazi.
Dawa ya moto ni mtoto. Dawa ya moto ni mtoto.
Hapa kwenye rekodi zako inaonekana umewahi fanya uhalifu. Ulifanyaje, ilikuwaje?
Kipindi cha nyuma nilienda kutafuta kazi. Kuomba kazi nikimaanisha hivyo. Lakini walininyima. Ndipo nilipopandwa na hasira nikamchapa na kumgaragaza msaili. Mimi nikikosea sijulikani. Mbona umeficha sura? Nipe kazi.
Hii kazi umeipata, kazi umeipata na utaanza kesho, sawa?
Mimi naona nianze kazi hivi sasa. Nikikutazama ndugu msaili kama hujulikani julikani vile.
Wa mtoeni.
Mimi naomba nianze na wewe.
Mtoeni.
Niache basi. Sina kazi.
Leo naanza mawindo saa 12 jioni. Huyu hapa mtu asiyejulikana, nikimpata mimi star. Mara ameshafika kule, ina maana na mabawa au? Ngoja nimfuate. Kwa mara.
Mimi ni mdosi niliyekuwa chapati, nimegeuka gogo, nimerudi. Kazi iendelee, hatoki mtu. Why? Why? Kwa nini watu wasijulikane, hawana majina? Laleki. Leo naleta jibu na sura la mtu.
Unahisi ni kwa nini? Unahisi ni kwa nini? Unahisi ni kwa nini?
Funga pupu, funga puting, funga puting ndo nini?
Wewe kesho leta majibu, nitakulipua.
Bosi, hiyo usinisumbue na kuta kikombe chako bwana wewe. Acha zako.
Bosi, watu wasiojulikana ni sura kumbili.
Unategemea watu wataelewa hilo jibu?
Bosi muuza supu, kazi ngumu baba.
Oyster. Tumekulipa, nenda kafanye kazi.
Jibu ni kwamba watu wasiojulikana ni sura kumbili.
Hivi hilo jibu ukiwapelekea watu wataelewa? Hilo jibu kampelekee Babu Makubuzi hilo jibu.
Wewe umemjuaje?
Nenda kazini.
Naenda.
Nenda kamtafute, tumekutuma na tumekulipa.
Sawa bosi, leo namleta, nimekunywa Viagra.
Viagra? Umemaliza wote?
Nimebakisha kidogo.
Niletee kidogo ili nisilale wakati unafanya kazi.
Wewe si hautaki nione sura yako?
Utaiacha tu mlangoni hapo, Ubungo over.
Niongeze mshahara.
Tayari.
Kwani bosi wewe huwezi kununua?
Acha maswali, kamilisha misioni nifanye kazi.
Kazi nyingine bwana.
Nimepata, kamtafute.
Nitamkamata, nitamtia ndoleni, nitamtia ndulele, nitamtia mbaroni. Sawa watu wote?
Yay!
Na kila mmoja kwa upande wake akae ndani kwa uoga, atulize ndulele. Namleta huyu bwana, kila mmoja kimya.
Yay!
Na mkiongea sana mtanitia ndulele.
Oya, acha ndulele, acha kudele, kamkamate.
Wakininja, mimi ndo Shaolin Master Ego.
Niko hapa, njoo nikamate. Niko hapa, mtu usiojulikana, njoo nikamate. Niko hapa, mtu usiojulikana, njoo nikamate. Niko hapa, njoo nikamate.
Toka pepo, toka. Toka, toka, toka.
Wewe amka.
Kumbe nimelala.
Wamesimia.
Muuza supu, Mimi naogopa mapepo. Huyu mtu kusema kumbili, mimi kaa sitaki tena. Mbona nasikia huku na huku?
Kumbuka tumeongeza dau.
Haya basi. Wewe. Mbona wewe ni mimi? Nani anatafuta nani?
Wewe upo slow sana kama kichaka.
Bosi, najitahidi mno.
Kwa nini jana umeenda Insta live na kupiga picha ukiwa kazini?
Muuza supu, simu yangu ni smart fake. Ilijipiga na kujiposti na ilituma SMS kwa mama mkwe.
Tumia kitochi.
We, namuonaje Ninja Lee Facebook? Hii kazi nilijua ni rahisi. Huyu mtu au hao watu au nyie mtu msiyejulikana, kama YouTube wanavyosema hamjulikani, mimi nitawajuaje? Haya sasa, hapa hapa ni kudidima na kula peipei.
Sound recorder and send. Tumeituma kwa boss. Tuitume kwa nani tena?
We simu, umefanyaje?
Oya Bandido.
Oh, boss.
Huyu kijana ana spidi sana ya kuwatafuta kamnyonge.
Mwache nimvunje kiuno.
Hapana, mpapase tu kidogo.
Kumbuka wewe ni mimi na mimi najulikana, wewe hujulikani. Sasa nitakutandika mpaka ujulikane. Sasa hapa nachapa au najichapa? Watu wasiojulikana ni mabawa kumbili, ndege moja.
Nipe ripoti.
Bosi, watu wasiojulikana ni mabawa kumbili.
Ndo nini yani? Ni mabawa ya kuku Au bata?
Mimi nahisi bata, hata sielewi.
Ndo nini? Nataka majibu kamili. Mbona sauti yako inademadema? Umepigwa sana au?
Umejuaje?
Rudi kazini.
Afande, kuna nini?
Kuna miguu ya mtu imepita hapa, inanukia kama mtu aliyekula ngede club.
Una maana mtu asiyejulikana?
Umejuaje? Mimi ni kikosi cha mtu maalum, napelekea watu umma, watu wasiojulikana.
Una maana majina ya watu wasiojulikana au majina ya mtu asiyejulikana?
Hii mission na zaidi ya miaka kadhaa, mpaka leo sielewi hao watu ni wafu au ni mtu.
Jamani, kwani hii mission imeanzaje, inaendaje na ilikuwaje?
Back up. Back up. Wewe ni mwandishi wa habari?
Tuko live hapa kwenye TV.
Hizo habari si za kweli. Kamera iko wapi?
Hiki kifungo.
Wewe.
Boss, leo namkamata mtu nampeleka kwa TV, hata kama kigeuka chumvi. Leo tupo live.
Halo. Wewe. Halo. Halo.
Nikugonge na nyagi, nikugonge rangi. Unanusa nini?
Nahisi kuna waandishi wa habari wengine wako kule.
Sasa wewe twende kuzimu. Hizi taarifa ni adimu.
Na mimi nawatafuta hao watu.
Haya, twende. Ukisikia pu unalala chini. Ukizigzag usichukue habari. Sawa, twende. Hebu tulia kwanza. Nasikia kama kuna mtu ananusanusa mara mbili.
Huyo mtu ndio nani? Yupo wapi?
Na nilishakuambia.
Uh-oh.
Bye bye jamaa.
Sijui kipi ni kipi, ila hawa watu ni kunusa kumbili.
Recorded.
Tuma ni kunywe nyagi.
Situmi.
Sasa hawa watu ni watu gani? Nimeambiwa wewe ni jasusi.
Watu wasijulikana, kumbe ni mazombi.
Baki hapo hapo, hakuli huyu.
Ha?
Inamaanisha leo ulikuwa haujafanyaje?
Leo sijakamata mtu asijulikana, kumbe ni zombi kumbili.
Zombi kumbili ndio nini? Majibu gani hapa wananchi hapa? Umeanza dharau eh? Tumekutuma kufanya kazi, unaleta majibu ya kuchora. Mbona ungei? Mbona ungei?
Mama! Zombi! Watu wasiojulikana.
Ah! Zombi! Zombi serikali alikulika kwisha.
Haiwezekani. Yaani huyu jamaa nimempa kazi, kila siku anashindwa kumkamata huyu mtu asiyejulikana. Haya maswala ni utafiti, unapata data kamili, unakuwa fiti, unaachana na fitna. Mtu ambaye hajulikani ni jukumu la wananchi, tutamkamata wenyewe. Nenda mtaani, nitaanza mtaa.
I'm Ni Prince from East Africa, from DRC.
Okay, samahani na swali.
Yeah.
Je, hivi ni kweli watu wasiojulikana ni mbilia?
Wewe niache babu.
Ah, mbona sipati majibu? Naenda mtaa wa pili.
They call me Chun-Li. Check out Chun-Li TV and Double E channel.
Samahani na swali. Kuna kitu nataka ni
Babu, relax. Hebu cha kwanza nijibrand basi, eh? I'm a fixer, making happens. I'm a viber. I don't chill, I don't relax. I'm also a rapper kutoka mtaa wa Ndiriza, BLC. Entertainment.
Ah, sawa. Naomba niulize swali. Hivi unahisi kwa nini? Hivi unahisi kwa nini watu wasiojulikana ni mbilia?
Mi nadhani hawajulikani kwa sababu ni mbilia, yaani mbilia Abeli, na haya maswara ni kama mnara wa Babeli. Get out.
Uh-oh.
Ndo nini sasa?
Nataka ukaende kuwatafuta tena.
Wapi?
Nataka uende. Nataka uende kuzimu.
Wapi?
Uende ukawatafute, kwa sababu dunia nzima tumetafuta, umeenda hamna. Nataka ukawatafute kuzimu.
Hapa bosi umechemka.
Sikiliza, ukikubali kwenda kuwatafuta wasiojulikana kuzimu, nitakupa smartphone yenye nyenye yenye nyenye.
Kweli eh? Smart nyenye nyenye.
Nenda kuzimu kapate feu, kapate nani?
Bosi, mimi nimekubali kwenda kuzimu.
Ndio.
Ndio.
Kesho naenda kuzimu kutafuta watu wasiojulikana, sio?
Naenda.
Smartphone yenye nyenye.
Nyenye nyenye.
Sawa, nitakupigia simu.
Huwa nimalize mkate wangu.
Jamani, unajipamba.
Naenda kutafuta ukweli kuzimu, ndio ulimwengu waliokuwa wanakuaga mizimu.
Mizimu ipi? Ya Kinondoni makaburini?
Naenda kutafuta ukweli kuzimu, ndio ulimwengu kwa watu waliokufaga.
Fika!
Mbona nasikia mziki? Oh, kuzimu kuna mziki? Yaani kuzimu watu wanacheza mziki? Hawezi kubali, Mungu niende pale pale. Nyie, inakuwaje mnacheza mziki kuzimu?
Yaani raha sana.
Sasa mimi natafuta mtu asijulikana, nampataje? Anaona anakata mauno. Bwana yala. Ni huyu.
Oya, kichwa kichwa. Achana naye, huyo ni bubu, hawezi kusema.
Hey, we jamaa, wewe si ndio mwandishi wa habari ambaye ulipigwa risasi? Mimi nilikusababisha matatizo ndugu yangu. Hauna hasira na mimi?
Mimi sina habari na sitaki habari kwanza. Hauna nyagi hapo.
Bwana, wewe sinakumbuka ulikuwa mlokole wewe. Jamani, toba uno. Jamani. Ta, ta, ta. Na mimi. Wow. Nini nini? Mnakunywa mbege? Jamani tamu. Jamani kweli kuzimu la. Jamani kweli
Nimekiwasha tumba. Tumba tumba.
Yaani kweli nitamkamata mtu asijulikana kweli huko? Nahisi kama nimefeli vile. Mbona haonekani mtu asijulikana? Sasa ndugu yangu, sasa watu wasiojulikana kwa nini walikuleta huko?
Alama sura, alama nazi, mara mayai, kushtuka pa
Ndio. Niko huko. Ina maana hata manyoya hujambulia.
hata tone.
Toba. Kweli nakosa majibu ya watu wasiojulikana. Na wewe? Wewe ulifikaje huko?
Ni bubu huyo.
Eh?
Ni bubu huyo. Kichwa.
Huyu ni bubu.
Huyo ni bubu, hawezi kuongea.
Huyu naye kaleta na watu wasiojulikana.
Huyo ni mtu asiyojulikana. Kaletwa na watu
wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana ni wakina nani hawa? Mbona kama nakosa majibu hata kwa kuzimu? Unaona ndugu yangu, nakosa ukweli huko kuzimu.
Ukitaka kujua ukweli, kufa uwe mzima.
Kwani usio mzimu wewe ni kwa ukweli ndugu zako.
Wakijua ukweli watakufa na kufyekwa wote. Ukitaka kufa huyu anakufyeka mara moja.
Ah, wewe nani abaki hapo wewe?
Wewe. Nipe taarifa za kuzimu.
Wewe bwana, acha tu. Watu wasiojulikana hata kuzimu ni kuzimili.
Kwa hiyo sikiliza nikupe wazo zuri. Nenda kamuulize mzee baba shetani.
Wewe sitaki, akinitoa marinda mimi sitaki.
Hutaki kurudi duniani, natoa chungu, natoa chungu sasa.
Nakuja. Nakuja nayo, nakuja nayo.
Unakuja na majibu.
Oh.
Unakuja na majibu. Usirudi hapa bila jibu, natoa chungu.
Nakuja nayo.
Na uhakika.
Na ndio, bosi usijali.
Okay.
Yaani hawa watu jamani ni hatari. Yaani hata kuzimu wamezima watu midomo.
Umejionea si mdogo, hawa watu ni hatari.
Nawaogopa mimi.
Hao ndio watu wasiojulikana bwana. Balaa mtupu. Watu wale hao, kazi inaendelea na kuwa mtu wa kwanza jasusi kumleta mtu asiyejulikana. Naombeni komenti zenu, lakini ziwe fupi fupi zenye maana. Kitwa.
Kitwana. Za kuzimu.
Bosi, mimi sina hela.
Namaanisha na kukubali.
Lazima unikubali kwa sababu nimepata watu huko kuzimu. Mimi ni jasizimu.
Wewe ni jasu kuzimu sawa sawa.
Ya, ni jasuzimu.
Hujampata sasa. Tuendelee na kazi.
Niko ready.
Okay, twende.
Let's go.
Jamani, msipotee, jamani, msipotee. Mimi na ugonjwa wa kulala jamani.
Sasa kwa hiyo mtu aliyekufa ambaye hayupo umemkuta ni mtu ambaye hajulikani.
Habari ndio hiyo.
Unanichanganya, unanichanganya. Kwani huyo mtu asiyejulikana ni zimu?
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo una maana kwamba watu wasiojulikana ni ufufuo mbili? Usinizibe bwana.
Bosi, hii kazi ni nzito.
Kwa nini bwana?
Navuja jasho mpaka masikioni.
Jasusi, maliza kazi jasusi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Nitakupa gunia la mchele.
Hayo ndio maneno. Basi twende, twende. Twende.